Kuja Katito. Sasa Katito na hapa ni like 1 hour ago jamani. Ameibiwa ama? Umekosea Cindy, mimi nakuanga kichwa ngumu. Amesema amechoka. Mimi nipe key yangu ya gari. Kichwa ngumu haisaidii kama unanilisha. Lakini kama unipatie anything.
This is God design. Forever you'll be mine.
Ah, kimungu wangu. Sijui ameibiwa, sijui amepigwa, sijui amenyang'anywa simu. Mungu, simu zake haingii na alisema ameingia kwa strange car. Ijaber weche ni maricho, weche na maricho go emodaga. Sani kamiyi kata school fee mar wuoda ok inyal chulo. Ndiko tindiko ka ng'ama nosomo modhi e university manigi pesa. Weche na richo ndi, to kamiye kata bill na ni chule, awe weche maricho. Kata supper ema ok inyal nyiewo, supper. Koro advice no kan ne nyithi nyikwayi. An Ivas kik inyisa, usini advice. Niko kwa Jaluo original. Ukifunguliwa TikTok na kuma ya mamako ndio itanishikia. Guok. I had life before I met TikTok and I was coping. Ulisikia nilikufa?
Yeah, Mwada mature, spirit get pure. You come and open up the door, so she go there for classy and demure.
Sijapata kiendi. E, gari nimezima juu niko kwa compound sahi.
Every day I'm wanting you more. Yeah, you dey give me life.
Lakini kuna venye inaweza ngurumishwa. Watu wa wiring wanaweza ngurumisha. Sina stress. Hata we hata sikujibu, we na kublock tu. Kaa hapo. Ki watu wa nini watu wa mechanic wanajua hizo maneno. Wanafungua tu pale waya chini, trrr, tunanguruma tunaenda. Shauri yake, I don't care about him. Yawa. Nilionyeshanga babako smart. Mbona alisema mlinunua na yeye? Wacha na King Master juu kitu anasema. Kama ameanza kuongea hivyo nitamtoa. I swear.
Nikuulize, uko hapo kwa
Hiyo kitu yenye nilimweka nitamtoa. Yo ameanza kumea pembe mapema.
Ushaenda kutengeneza hii
Mapema sana.
Na unaenda but unaenda leo? Ha? Poa.
Guys, sijalala kuanzia jana.
Tangu nimekupata mwenzako kila siku nalapata
Huku ni kwa Jaluo original.
wanakutaka.
Jaluo ameniambia kuna waya zinaunganishwa tu hivi. Gari na nguruma. Nisijali juu ya key.
Nakupenda na vile
Ni joto tu, hata sitaki blanketi, nipe kwa fujo tu, napenda unavyosema.
Siwezi msamehe. Mimi na yeye imeisha. Jeje nimeweka kwa gari ndogo, nitamweka kwa hii gari ingine pia. Ni venye hana ID. Sasa namweka next of kin, alafu anakuja kusema gari ni yetu. Aenda ulize Don Gray, amwambie feedback. Mi nilimtendeanga huyo mwanaume hata kama Evans anasemanga ati alifanya vizuri kutoka. Don Gray alifanya vizuri kutoka. Nilimtenda. Kuna siku tulienda kwa maombi huko huko saa hii kwenye nimepeleka gari. Nilimwacha usiku saa 4 kwa msitu. Huyu at least nimemwacha mchana. Alikuwa ananilazimisha nimlipie ndege 16,000 kwenda na kurudi Nairobi. Nikamwambia sina, na nilazimisha kabisa. Nilimwacha kwa msitu usiku, nikachukua manguo nikarusha huko. King Master sijamfanyia kitu. Nitamtesa huyo.
Kileleni tufike. Penzi, wewe nitaugua, enjoy mapenzi yako, mzigo nishaitua.
Yeye sijamfanyia maneno, heri aepe tu mapema. Mamangu siwezi mweka juu anazeeka. Amesema gari ni yake. Huyo hakuna kitu anajua. Gari ni yake sahii, gari iko na nani?
Bila wewe baby, love you on a daily.
Niko kwa Jaluo original.
Oh baby, love you on a daily.
Hajasema ni yenyu, amesema mlinunua pamoja huo yeye. Hata ile ndogo tulinunua na mtu na tuliachana mpaka leo. Anadhani mi naweza achana na yeye within a second. Anijui. Leo amenionyesha red flag kuchukua simu yangu. Leo amenionyesha red flag kuchukua hiyo key. Key ako nayo. Nipe bro, kisiwende mtongoze inbox. Kwani mi ndio nikupee yeye? Loan gani tulisign na yeye? Mimi sina gari ya loan, gari yangu nilinunua cash. Ningenunua loan ningeuza hata ile ingine ni trade in. Mi sina tamaa ya loan kama nyinyi. Ningeuza hata hiyo ndogo kama nataka loan. Na nichukue gari. Kama hiyo ndogo ndio niliacha. Unafanya kazi gani? Na wewe unafanya kazi gani hapa?
Unakuja kuniuliza unafanya kazi gani? Wewe unafanya gani hapa kwa live unafanya nini? Kesho kumbe Ngozongo nipe hiyo gari ndogo. Ufanyie nini? Na hata familia yangu siwezi patia. Hiyo iko kwa Uber inaleta pesa. Hai Gwen, uko aje? Mi matanga kwa kina King Master siendi. Kesho narudi Nairobi asubuhi. Nitaita tu mtu aningurumishie hiyo gari. Alafu NTSA pia wananipigia simu ati gari haiko nini. Watu wa NTSA msiniletee ujinga. Mwezi ni control kwa gari yangu. Mko na ujinga sana. Hmm? Lakini wewe ni rich kid, si unibuy next nitakubuyia. Okay, nitakubuyia. Ngoja tu one minute. Ni pesa ngapi nikutumie? Hmm? Wale kina mti hawana pesa. Mimi ndio niko na gari kwa hii TikTok peke yangu. Wengine wako na gari za milioni 7. Mi hiyo ndio gari yangu yenye mnaona mko na wivu. Mi ndio gari yangu ni nini? Niko na milioni 10. Akina gari ya ana atizia na kina au si watu. Usiniletee ujinga mimi. Hmm? Ujinga don't bring to me. Mbona yangu ama mlikuwa mnadhani sitawahi nunua? Anasema mlibuy gari pamoja. Don Gray ushaiona akidemand gari yangu yenye tulibuy na yeye? Hawezi ni demandia gari. King Master ni mjinga, bado nitasema. Very primitive. Amenipata sasa, nadhani ye ndio wa kwanza kunitoa virgin. Eh? Yaani hakuna akili ndogo sana. Gari ya kwanza si tulibuy na Don Gray. Ushaisikia akiingia live akisema mara tulinunua hiyo Vitz na Cindy. King Master is very primitive. Yaani ni maskini, period. Ni maskini yenye ameingizwa kwa dodo kidogo za ombaomba. That is what called King Master. Ameingia kwa pesa pesa yenye inaombaomba hapa TikTok. Sasa anadhani tu ameweza, ako na kifua. An gi wuoyi ka to nago proper don no bi namako matwe nyaka e jela. Ye hata sijaimweka kwa jela huyo. Hajaonja jela, ndio nimemweka kwa msitu. Ah, jela lazima aonje. Huyo nijui. Wewe kwenda ni kwende kwa kuma ya mamako ama makende ya babako ama mkundu yako umbwa hii. Ona venye amepiga picha. Amepiga picha kwa barabara kwenye nini zinapitia. Kwenye magari zinapitia alafu nakuja hapa kuni address. What happened? Tulifukuzana huko kwetu. Mimi na yeye. Mambo yake sitaki. Hiyo gari nitangurumisha hata kama hakuna kifunguo. Vitu ni digital saa hii. Aende na kifungua kule na waroge na watu wa kwao. Sina time yake mimi, hata kwao siendi. Kesho naweka fuel seat mpaka Nairobi. Asikuje kuiba gari. Hii gate ya Jaluo original iko na gate. Si ati haina gate. Make another key. I will make.
Socks ni brother. Huyu hapa. Nadhani ni King Master. Kikigine kongo. Huyu ni Dere. Is my cousin. Omos, gari no kik wuog kaonge. So niende na nilimwacha kwa msitu. Walai ningejua amechukua hiyo key.
I recommend some content to watch.
Ningempiga nimrushe huko, nimrushie mpaka mabaga.
To do a voice search, hold down the mic button while speaking.
Ningemuingiza tu kwa gari, nikishamuingiza kwa gari nichukue hiyo key, tena niende nitoe manguo zake nirushe huko, nifunge hiyo boot. Alafu niende, hivyo ndio ningemfanyia. Hii ndio nilikuanga mjinga. Amute ni? Amute ni? Makagere. Jo NTSA go bio maka, anaonge pesa sana. Hao watu wakuja wanishike. Mtu anakuambia ati alikuandikia gari. Ati unafaa kutembea tu na Nairobi peke yake. Ati NTSA wamepiga simu. Sasa nilipe pesa sikupanga. Silipi. Hao watu wakuja wachukue gari yao waende. Hata nimechoka, hiyo gari inanipatia stress. Siwezi lipa hizo ujinga. Wakuja wachukue. Kwani ni kesho? Mi pesa yenye mtu anakuambia utoe pesa leo, you did not need for that. Watu wa NTSA kujieni gari zenyu muende nayo, nimechoka. Nimechoka. Huwezi niambie nikutumie pesa sahi. Kwani mi nachuna pesa kwa nini? Nachuna pesa kwa miti. Msiniletee ujinga bwana. Ati waliandika tu Nairobi peke yake ndio naweza tembea na hiyo gari. Wakuje wachukue gari yao, nimechoka. Ati bado sina number plate. Na hiyo kitu nalipa 1500 per day. Ai. NTSA come pick your car, go with it, I'm tired. Na hakuna pesa nalipa, period. NTSA ni kama nini? Number plate. Ni number plate. Ati hiyo number plate iliandikiwa tu Nairobi peke yake. Hiyo KD 2017. Mimi silipi. Wakipenda washike hiyo gari, nimechoka. Mimi nilipe hiyo kitu ama waniandikie hiyo pepa Omondi. Umwambie andike hiyo pepa yenye inaandikianga gari nini mpya, wachukue hiyo KD yao. Nikingoja hizo, mimi nilipe number plate kila siku. Hizo ujinga siwezi bwana. Hebu acha ni block huyu umbwa. Nilipe loan ya kuma ya mamako ama. Nadhani mimi ni mamako anakopa kuma. Umbwa. Naenda nayo mbali na nimenunua na pesa yangu. Na nimenunua. Kujeni hizo mahari kwanza nimeikanyaga osebanjore bebo taguia. Nimeshaikanyaga imesha nini kujieni, nimechoka kuendesha hizo ujinga. Mtu ananiambia nilipe number plate every day 1000. Kwa nafanyanga number plate. Nyinyi mko na ujinga na nyinyi wezi pia. Mimi silipi. Silipi hizo number plate. Kwani ni kesho? Na kesho pia ni weekends. Hawa NTSA pia wafanyi, wasinibo. Silipi. Mimi nilipe number plate every day 1000. Kwa nafanyia watu wa serikali. Mimi naombaomba mimi niwape. Siwapatii. Na mkuje mnivurute. Na kamba ama mchukue hiyo gari pia, bwanangu ameenda na nini.
Who cares?
Ralph Kankezia Lisa Fleur Le charismatique Tongo Zidane. Yaki Noël Ipasa Bambongo na Jogo Yves Mafonga double cerveau.
Mtu hawezi nipea pressure. Achukue hiyo gari. Owalo.
Junior La Ville l'étoile de devant Silvano
Inyise nango?
Ananyisi ni onoonge pesa.
Kayembe le monarque.
Mtu anakuambia utume pesa saa hii saa hii. Juu nimeenda na gari Kisumu. Kwani nalipa kuendesha gari yangu? Nalipa kuendesha gari yangu? Silipi. Silipi anything. Hao NTSA wabebe hiyo gari waende nayo. Mbona wakunisumbua kwa hiyo gari ingine? Ati nalipa KD kila. Si nililipa 10 days 1500, hiyo ni 15,000. Ijaisha. Tena nitume pesa indikwe Kisumu, indikwe Busia. Kujeni mshike gari muende na hiyo gari. Nimechoka. Kama mtaki kunipea number plate mnikome. Socket nikanyika.
The future of Afrinic and your ownership of internet resources is at stake. For far too long, Afrinic's legacy of corruption, IP theft, and
Jaluo original pia hana socket jamani.
Aneno kodhi aneno
fraud have extorted
Wataizima, waizime, who cares? Mi nitaacha hapo yoze.
internet registry. This has left members overburdened by fees and
Nitaiacha hapo yoze. He.
place e bedroom koni kodhi.
fearful of losing the resources that once belonged
Yawa, Jaluo original hana hata nini na ye. Nani mrembo?
to change. If NRS candidates win this election, we will implement a decisive, meaningful transformation of Afrinic.
Wapi vitu za kuchaji simu hapa? Simu yangu ni 5%. Koro amanyo kata kumicheche.
One that puts members first, secures number resources ownership, and establishes enduring financial stability with Afrinic, the greatest RIR on the planet.
Kisumu gini nigi be chala chala dala. Inyamanya manya kar checho mitho. Mboka si ulete kuma ya mamako wewe pia uchape nao mboka.
2.7 Own your IP with legal protection.
Unashinda tu hapo mboka na unatap tap.
Right now, you don't have full legally recognized ownership of your
Guka guka. Hakuna mahali pa kuchaji.
Inakuanga mahali hapa.
IP addresses. It only takes one instance of compromised
Hebu acha niwaletee.
Hebu mpigie haki.
management at Afrinic
Simu yangu inazima tu sahi.
Nimeona ikirotate huko nyuma, si ameenda.
to seize your resources, leaving you scrambling to defend what you believe was yours.
Umpigie. Koni kata kar checho shida onge, aolgo.
We've already seen this happen with over 4 million IPs stolen by Afrinic's previous leadership.
Niko Kisumu. Kisumu chala chala dala.
With NRS, this will never happen again.
Silipi hizo KD sijui niandikiwe wapi.
We introduce title deeds for IP addresses, ensuring that when an IP is allocated to you, it is officially and legally yours
Na hapa nyumba yako hakuna kuchaji. Sioni socket.
Oh,
forever. No one will have the power to seize, reclaim, or revoke what belongs to you. 2. No more compulsory membership fees, ending an unfair system.
Like na iko mbali.
RIR to the
Chai
Eh.
monopolistic structures have effectively
unachaji ukikaa.
itabidi simu ikae hapa.
imposed a hidden tax on members, forcing even
Koro ni beacon.
Wewe bikono.
some of the poorest countries on earth to pay unnecessary fees to keep internet
Chuna chuna osedoko Kisumu. Unachaji ukikaa chini we. Mbo amini Nairobi.
These fees amount to a compulsory tax on every citizen across the continent.
Kama ni wacharaze sahi. Amini Nairobi.
This is unacceptable.
Hizi ni mawot.
If NRS candidates are elected, we promise to eliminate these compulsory membership fees completely, and members should not be forced to pay for access to their own IP resources.
Unachaji simu ya. Na mimi silipi hizo nini, sina pesa. Watu NTSA, watu waokoti pesa. Mwezi niambia saa hii nilipe sijui nini. Iandikwe nini? Andikeni. Na mkunielezea.
Afrinic must commit to serve its members,
Mi hakuna mtu alinielezea siwezi toka na gari Kisumu.
removing this financial barrier is essential fostering African development, ensuring
Siwezi enda, huwezi tu kuja boom ati ufai kufanya hivi na hivi. Pesa taseti ogore Nairobi nyaka kae, kasi nyisa no kanya wuotho gi gari.
internet. 3.
Onge gari machulo NTSA go.
Sustainable, independent, and corruption-free Africa.
I don't care about them.
Some claim that regulated membership fees will decentralize Afrinic.
Silipi ama mzime hapo ikae hapo mpaka next year nipate pesa.
They are wrong.
Nikipata pesa nitalipa tena mnini.
Afrinic's will be supported by a sustainable revenue model collecting transaction fees on IP transfers rather than charging members annual fees.
Ati gidwa na chulgi. Achulo wang'o. Number plate inalipwangwa.
This approach creates a fair and predictable funding system that does not burden the members.
Nimechoka. Ok achul nyare yugi.
With efficient operations and cost-effective management, Afrinic will prioritize voluntary donations from members and revenue from IP transactions.
Kwero to sim gechego an aol. Tiang'o miya pressure. Huwezi nipea pressure, I'm still 25 years old. Hizo vitu za ujinga sina nini zao.
This ensures that Afrinic remains financially stable, independent, and free from reliance on payments of its members.
Kama una Cheruto ukitaka kunilipia nilipie peke yako. Wacha kuinvolve watu.
Full transparency is at the heart of NRS.
Silipi hizo NTSA. Mwenye ananilipia na anachonga waru.
Elected, we will ensure that every Afrinic expenditure, past and present, is subject to public audit rather than send.
Hawa Wakenya wanasema PIN number. Unachonga waru, mkono yako imefanya rudha. Utanilipia ukitoa wapi?
Under the full community supervision, we pledge to eliminate every
Ukitoa wapi? 25 Ng'ony Meru.
An higni 25 mar ng'ony meru.
At the highest
Dong' ameru nanyuoli guogni.
RS, you are choosing a system where you truly own your IP.
Kik ikel na ujinga, jaluo mofuwo ga piere.
Each IP address is secured with a formal title deed, ensuring that your digital property is protected and indisputably yours.
Mtu mwenye anakuambia lete nile ametembea tau mguu imefura kama mimi sina. Anasema hapo ati leta namba, anakutumia shilingi 1.
2. No more compulsory.
Ejaluo si unipea hata mahali nilale. King na aende na UK, I don't care. Watu wa NTSA, gari ni yangu. The car is good. I'm not running away with the car because of number plate. Nasema sijui number plate itadelay tena nitalipa. Nitaweka hiyo gari parking mpaka hizo number plate zifike. Hakuna kitu nitalipa, itaoza hapo ndani. Simeshaombewa. Ngoja. Mimi tena nilipe 1500 kwa nawafanyia kazi. Nawafanyia kazi kila siku. Mimi nilipe tu number plate 5 1500 every day. Mi hamwezi nikula bwana. Ama mniandikie hizo KD unipe ningoje. Ambia huyo nani aliniuzia gari. Mwambie andike hiyo. Na kocha yako gocho ni. Mwambie andike hiyo kitu normal anaandikianga watu hizo namba. Niweke hiyo ya pepa, hiyo inakaa nini hivi. Mabati niweke nyuma na mbele. Nimpeleke hizo vitu zake za 1500 per day. Silipi. Nililipa tu juu nilikuwa na pesa hiyo siku. Sasa nimesota. Hizo vitu wanaandikanga piere pier garigo. Nipeleke. Oh, nani Jaluo?
Ha?
Odno pok oikore yawa.
Ang'o?
Odno pok oikore.
Aloso nigo.
Nani King Master Chabolal chuth.
Ko Maxim godo.
King Master amepotea, akijaribu kumpigia haki. Ama bwanangu ameibiwa jamani, mtoto wangu atakaa aje jamani Mungu. King Master ukiibiwa Mungu na upigwe. Nitabaki na mtoto mwanangu simu haingii. Mwenye ananiambia tu mboka na amepiga nini? Amepiga picha na miwani ya welding. So kuna shida. Jaluo gochone. Igochone. Gochne ane yawa. You know kiwari, you can't worry Jaluo. Me, I worry because he's my husband. Just call her. No, nimeanza kumiss. Nakonya simu. Nimeanza kumiss miss.
Wade mane mane.
Ama ameibiwa jamani, Mungu wangu, bwanangu ameibiwa. Wana wego. Bwanangu ameibiwa haki. Ameibiwa walai mbele ya Mungu. Wana wego simu haingii. Hata kama kutafuta mahali pa kucharge.
The person you called is not reachable.
Will notify you when the
Aki ameibiwa. Bwanangu ameibiwa na alipanda gari ya Jui. Diplo sa ingi simu yake kabisa. Tuliachana huko kwa msitu, imagine. Yaani hii simu imebaki 1%. Mezima hata mimi yangu. Acha ikae hapo, nimechoka. Jared ok nyal nyisa naor pesa mar number plate sani. To nokonyisa, nokoeleza na niya, gari ni inya ringo go ka gi ka gi ka. Hakuniambia, mbona niambie hizo ujinga sahi? Hakuniambia gari huwezi kimbia nayo huku bila number plate. Natembea na gari yangu, nililipa pesa yangu. Kwani naenda nayo Uganda naiba? Anti NTSA wamempigia hiyo gari, sijui haiko Nairobi na ilifaa ikuwe Nairobi peke yake before number plate ikuje. Mimi msini control. Don't control me in my car. I paid for it. Mi niko Kisumu. Ati nitume pesa tena, andike country yenye inafaa ikimbie. Kwani anakuanyuka pesa? Hmm? Mimi na naokota tu pesa. Nyoka ni mkundu ya mamako we umbwa. Gari huwa zinauzwa bila number plate. Eh, inauzwangwa bila number plate kama haijafika. Unapewa number plate within 10 days. So anasema na wacho ni rumo karang'o? Eh? Eh, tuchukua
7 days. 10 days. Sana.
inafaa ishe Sunday. So hiyo Sunday ndio tutarudi Nairobi. Na hiyo Sunday tukirudi Nairobi naweka hiyo gari parking. Hey guys, nimechoka. I need to sleep. Jaluo original ya umeninyima mahali pa kulala. Mimi nataka kulala. Lakini nasikia vibaya. Ah, mimi nitalala hata hapa chini. Nimechoka. Eh, ngoja hapo mahali pa kulala.